Mama Samia, pongezi zako kutoka upande wa Korogwe kwa kuanzisha tuzo za wachekeshaji. Ulishawahi kuchekeshwa
Mara kwa mara.
ukafurahi?
Tena sana. Mimi ninayemkubali bwana ni Kipotoshi.
Kipotoshi.
Anamuelewa sana yule jamaa.
Unakubali komedi yake ipi ambayo ulisikia ikakufurahisha?
Baba yake ni malaya sana, kwa akawa anamchatisha design fulani kwamba hivi bwana mimi naitwa Suzi.
Aha. Ah. Eh.
Kwa nani akamwona babake ghafla akaamka, afu akatoka ili aendelee kuchatisha.
Eh.
Kumbe nani? Kumbe Kipotoshi ndiye anayemchatisha nani?
Eh.
Baba yake.
Baba yake. Kipotoshi, Kipotoshi, nakupa pongezi zako sana. Una mtu wako hapa. E bwana ni mtaa kwa mtaa na Big Smile. Mwanangu, tuko pande fulani hivi ndani ya mji wa Korogwe hapa, tuko maeneo ya Kilikili na nimebahatika kukutana na jamaa mmoja hapa, atajitambulisha kwa anaitwa nani na anafanya nini, alafu anazungumziaje issue. Bwana habari ya leo?
Salama tu, habari zako?
Nzuri, unajisikiaje?
Ah bwana, najisikia good sana.
Uko fresh kabisa.
Kabisa.
Ulishawahi kuchekeshwa
Mara kwa mara.
ukafurahi?
Tena sana.
Nani ni the best comedian unayempenda hapa Tanzania?
Mimi ninayemkubali bwana ni Kipotoshi.
Kipotoshi.
Anamuelewa sana yule jamaa.
Unakubali komedi yake ipi ambayo ulisikia ikakufurahisha?
Ah bwana, komedi yake ambayo nilisikia nikafurahi zaidi ni ile swala yeye kuna jambo kwamba baba yake ni malaya sana, kwa akawa anamchatisha design fulani kwamba hivi bwana mimi naitwa Suzi.
Aha. Ah. Eh.
Kwa nani akamwona babake ghafla akaamka, afu akatoka ili aendelee kuchatisha.
Eh.
Kumbe nani? Kumbe Kipotoshi ndiye anayemchatisha nani?
Eh.
Baba yake.
Baba yake.
Basi mimi kile kipande bwana
Girlfriend.
kilinifurahisha sana yani. Kwa sababu kuona kwamba mzee naye kumbe mzee wa zamani kumbe naye yumo yumo katika mambo yetu haya.
I say, mmemsikia jamaa hapa Kipotoshi, Kipotoshi, nakupa pongezi zako sana. Una mtu wako hapa. Sasa Big Smile tupo Korogwe baba.
Ndio.
Na muda si mrefu naenda kuanzisha show hapa Korogwe, ni show ya stand up comedy, na tarehe 22 March 2025 tunaenda kufanya usaili wetu wa kwanza. Nini ushauri wako kwa watu wenye vipaji vya kuchekesha?
Mimi nawashauri hasa watu wenye talent katika fani ya kuchekesha, maana naamini sasa hivi michezo au fani sasa hivi sio uhuni tena kama zamani watu walivyokuwa wanafikiria, kwa sababu hata hili tumeliona juzi katika viwanja, pia rais alikuwepo kwamba kusapoti sanaa ya uchekeshaji, na pia sanaa ni ajira, pia sanaa inakusababisha wewe usiwe katika makundi ambayo ya wizi, kufanya mambo ambayo sio mazuri. Mimi ninachoweza kushukuru kwamba pia napeleka pongezi zangu kwenye serikali kwa sababu wamelifanya hili jambo kuwa sehemu ya ajira kwa vijana. Mimi nawashauri wazazi ambao wana vijana ambao wana talenti, wawape nafasi, wawashike mkono, wawe bega kwa bega, wawe sehemu ya mafanikio yao.
Ndio.
Ni hilo tu kwa wazazi wote, wa kiume wa kike, basi wawasapoti vijana wao katika hii tasnia ya uchekeshaji.
Asante sana kaka. I say Mama Samia, pongezi zako kutoka upande wa Korogwe kwa kuanzisha tuzo za wachekeshaji. Nafikiri mama umesikia, nasi kama wananchi wako tunasema tumelipokea kwa shukrani sana. Wewe kama una kipaji cha kuchekesha, please jitokeze, chukua fomu yako mapema sana iwezekanavyo, ili kusudi tarehe 22 usikose pale katika ukumbi wa Rerini. Sisi tumefly, tuna sign out.
Tuko pamoja.